Walikuwa hawakutaki wewe. Sasa labda una hasira na president na una hasira na MPs ambao walikuwa hawakutaki ukuwe president prior to general elections za 2022.
Hapana. Si ati hawakuwa wanataka, yeye ndiye alikuwa amewapatia pesa waseme mimi sifai. Wacha nikuambie, huyu William Ruto ni mtu sasa tumemuelewa sana. Alitaka kuniuzia uoga kwa sababu alijua mimi ni mtu mkakamavu na mimi nikikalia kiti nitasimama kidete. Sasa anachukua hii wabunge anawapatia pesa, kataeni huyu, lakini anajua yeye anataka mimi, kwa sababu bila mimi hawezi pita. Mimi ndio nilikuwa namsaidia pia, naweka pesa yangu kwa kampeni na kumtetea na kueleza watu. Alijua anataka mimi, lakini anataka kuifanya ionekane mimi nimpigie magoti na kumshukuru, ati isipokuwa ni yeye singekuwa. Yeye hakuwa na njia ingine, he had no other formula ya kuwa president. Formula yake ilikuwa ni mlima na Rigathi Gachagua. Bila mlima hangepita. Bila Rigathi Gachagua kumsaidia kusanya kura ya mlima hangepita. Lakini alitaka aniuzie uoga, analipa wabunge, kataeni hii mtu, alafu mimi niseme hapana, wewe ndio utakuwa. Ndio mimi nikuwe nikimuinamia na kumnyenyekea na kumsifu. Unasikia?
Unajua alisema kwamba watu walikuwa washamkubali. The only reason maybe alikuchagua ni kwa sababu it is constitutional ati lazima ukuwe na running mate ukienda kwa ndebe katika uchaguzi. Number two, umesema mambo ya kufinance elections. The other day nimesikia Sudi akisema kwamba yeye kwanza yeye alikuwa uulizwe kwamba wewe ulikuwa unapatiwa pesa ngapi.
Na siwezi ongea, siwezi taka kuongea mambo ya mtu kama huyo. Hiyo ni kuniudhi.
So wewe ulikuwa una finance
Mimi hao ni watu rais anatuma kutukana viongozi. Anatuma huyu kunitukana, leo ametuma hao kutukana Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kazi ya William Ruto. Ako na chuki na jamii yetu na viongozi ya Mlima Kenya. Leo hao watu yake, huyu alikuwa ananitusi, kwa hiyo huyu alituma kijana ananitusi kwa TV moja ya kijamii. Leo ameshida akitusi Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo ndio kazi ya William Ruto.
wewe pia ulitusi Uhuru Kenyatta.
No, ngoja, hiyo ni yetu hapa, na sisi kama watu ya mlima. Sisi tumesemeana, tumekubaliana, tumejua ile makosa tulifanya, tumekubaliana. Mimi nakueleza ya kwamba William Ruto hakuwa na formula nyingine ya kuchaguliwa. Alihitaji kura ya Mlima Kenya. Alihitaji running mate ambaye ako na ushawishi, ako na ulimi, ako na uwezo wa kuzunguka na kusanya kura yake. Katika Meru nilifanya 49 meetings ya kumsanyia kura na akapita. Alipopita akakuwa sasa hana haja na mimi. Lakini yeye anafikiria ni mjanja sana. Yeye alikuwa anafikiria ati akinitoa ati mimi nitaenda tu abaki na hii watu ya mlima. Mimi nilitoka na kila mtu, na sasa ndio anajua. Leo ndio anajua ya kwamba hakuna mtu nilibaki naye, kwa sababu hii watu ya mlima, hii watu ya mlima Martin.
Hao ulienda nao ni kina nani na wabunge wa Mlima Kenya walikupiga kukutoa?
Wachana na mambo ya wabunge. Mimi nakuuliza juzi, si wamekuja Meru? Si watu walikuwa wanalipwa kuja kwa mkutano?
Hiyo.
Mimi leo nimeshinda Nyandarua. Mkutano yangu haina bus, haina mtu nalipwa, watu najaa. Rais hapa kuzunguka hii mlima alitumia zaidi ya shilingi bilioni 1. Watu hata uliona Meru kwa mtaya ya mlima Bwana Martin, si watu wajinga. Sasa nikuulize juzi, niko na list hapa. Rais alikuja pale Maua kuzindua mradi ya sewage. Hiyo mradi ilifanywa na Mwai Kibaki 204. Unasikia? Mwai Kibaki alifanya hiyo mradi ya Maua 204. Rais amekuja ameizindua mara tatu, anakuja kuzindua mara ya nne. Watu ya Maua anamwangalia tu, wanasema na huyu rais kwani anafikiria sisi ni wajinga kiasi gani? Ameenda pale kufungua project ya stima pale Imenti, ilianzishwa na Kiraitu 9 years ago. Ameenda pale Tharaka University, university ilikwisha kitambo, tuition block inapakwa rangi, anazindua. Wale wenye kupaka rangi wanamwangalia tu, wanauliza huyu rais kwani anaona sisi ni wajinga kiasi gani? So rais ako na wabunge hao wa Meru 10, hao ni watu wake. Lakini raia ya Meru, enda huko uongeleshe, waulize pahali wao wako. So nimwambie yeye aendelee tu kutupangia, aendelee tu Kuumiza watu wetu ni sawa, lakini siku itafika ya kiama. Siku ya kiama itafika. Sisi ni wale wale tu na tuko tu pale tunamngoja.
Unajua Mheshimiwa Gachagua, ningetaka kujua tu lengo lako ni lipi katika haya mambo yote, hii siasa yote na hiyo mikutano ambayo unafanya na haya maneno yote, lengo lako ni lipi? Kwa sababu you were impeached.
Lengo langu kuwa impeached, mimi sikuwa impeached na raia. Mimi nilichaguliwa na raia, sikuchaguliwa na wabunge. Na hiyo tu ni process ilifanyika bunge, iko kotini, inaendelea na itakuwa sawa. Hata nikiwa impeached, nisipokuwa impeached, mimi ni kiongozi. Leo nimekuwa mikutano na jaa watu 10,000. Kwa nini? Kwani hiyo watu waseme mimi ni impeached? Wanakuja mkutano kunisikiza.
Ndio sasa nauliza lengo lako ni lipi kwa haya mambo yote,
Wanakuja kunisikiza kwa sababu mimi ni kiongozi. Mimi niko siasa ya kurekebisha uongozi wa Kenya. Na mara mbili, kuokoa Kenya kwa sababu uchumi wetu umezoroteka, wizi umezidi, na pahali Kenya naendelea tutaangamia kama taifa. Number 2, lazima nirudishe heshima ya watu ya Mlima Kenya. Huyu rais ametuaibisha, ametukosea heshima, ametutumia vibaya. Sisi alitudanganya tukaenda kwa siasa na chama yake. Tumekubaliana kama jamii, tumetoka UDA, tutakuwa na chama yetu. Na hiyo chama yetu ndio tutasimamisha watu naye. Kwa sababu huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Mimi namuadmire nikiangalia. Yeye hajakuwa rais wa Kenya, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu ako na chama yake na watu wake, watu wazuri. Na vile anawaambia wafanye ndio wanafanya. Na ndio anapigania, anaingia kwa serikali vile anataka.
na hiyo ndio lengo lako.
Sisi katika Mlima Kenya tutakuwa na chama yetu na Wakenya wengine, na tutakuwa na zaidi ya wabunge 150. Na sisi yetu na kulinda yetu kwa sababu katika bunge, katika Senate. Number 2, sisi tunatafuta viongozi wazuri ambaye watakuwa. Na kwa hivyo katika chama chetu tutauliza wananchi wa Meru, wa Embu, wa kila pahali waangalie viongozi wazalendo, sio wale wanaweka tumbo zao mbele, sio wale ambaye wanasaliti jamii, sio wale ambaye wanaweza kuuza hata mama yao kama bei iko sawa. Kwa hivyo hii siasa yetu hatufanyi peke yetu. Rais alitaka kutugawanya kama Mount Kenya East and West, na watu wamekataa. Na mimi nataka nishukuru watu wetu na niambie Wameru, mkiwa peke yenu kama Wameru hakuna pahali mtaenda. Watu wa Embu mkiwa peke yenu hakuna pahali mtaenda. Wakikuyu wakiwa peke yao hakuna pahali wataenda. Nguvu yetu ni umoja wetu. Kura yetu itakuwa na maana kama tuko kitu kimoja. Na tangu zamani nyungu ya mti ya gema inaiva na mawe tatu: jiwe la Mkikuyu, la Mwembu, la Mumeru. Tusikubali kugawanywa. Na tukikubali, kwa sababu ndivyo William Ruto alikuwa anatupangia, tutalia. Unajua Bwana Martin, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuonya. Na mimi nimeomba msamaha kwake mara mingi kwa niaba ya jamii. Akatuambia mjihadhari huyu William Ruto. Hatukumsikia. Saa hii tunalia. Uhuru anacheka pahali yako. Mimi nataka kutahadharisha watu wetu tujihadhari, kwa sababu huyu kiongozi hatakii sisi mema. Uliona juzi amekusanya watu huko pahali naitwa Mount Elgon. Mbunge anaitwa Dan Wanyama anasimama na rais ameketi pale. Huyo mbunge anasema sisi tutaunganisha jamii zingine zote kupigana na hii watu ya Mount Kenya, tu isolate hao wakuwe peke yao, na rais ameketi. Aliposimama na yeye anasema anatafuta umoja wa Kenya. Hakukashifu huyu MP, amwambie hiyo hapana maongeo mazuri, kwa sababu hiyo maneno mwenye ndio mwenye kupanga. Lakini uzuri hii kura tulipea William Ruto, hata kama tunaona kama tulifanya makosa, kuna pahali ilitusaidia pia. Jamii zingine zimetuheshimu sana, zimejua sisi si wa kabila, sisi hatujipendi, sisi ni waangwana na sisi ni watu ya kutimiza ahadi. Tunapoongea leo, mimi nafanya kazi na Kalonzo Musyoka, mimi nafanya kazi na Martha Karua, mimi nafanya kazi na Eugene Wamalwa, mimi nafanya kazi na George Natembeya, mimi nafanya kazi na Mithika Linturi, mimi nafanya kazi na Fred Matiang'i. Ile jama rais alikuwa ametupangia ashikanishe makabila zingine zote zitupige, imekwama kwa sababu hao makabila zingine wanataka kufanya kazi na sisi.
Na utaona siku ya Jumanne nikiwa na hao viongozi, sisi tumekubaliana, watu ya jamii ya Omogusii, jamii ya Mulembe, jamii ya Maa, jamii ya Wakamba, jamii ya kila mtu, tuungane, tutafute formula vile tutaunda serikali pamoja. Kwa hivyo ningetaka niambie watu wetu wa Meru, msikuwe na wasiwasi. Ile mpango rais alikuwa naye ya kuunganisha jamii zingine against us, vile alifanya 2007, kwa sababu ndiye alikuwa mwenye hiyo maneno, ndiye alikuwa ameunganisha wale wengine wote wapigane na sisi kama jamii moja, imeanguka, imekwama. Majamii zingine zote wanataka kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi tuko katika hali nzuri sana. In fact, hatujakuwa kwa ile hali tuko nayo kwa siasa yetu tangu 1963, ya kwamba watu ya Mlima Kenya wameheshimika Kenya nzima, na kila jamii inataka kufanya kazi na sisi. Tushikane pamoja, tuunde serikali pamoja, serikali ya kuokoa Kenya, serikali ya kurekebisha uchumi, serikali ya kuheshimu maoni ya kila mtu, na hasa ya kuchunga mali ya watu.
Unajua Mheshimiwa Rigathi, Mkenya saa hii anajiuliza mbona niamini Rigathi Gachagua saa hii, kwa sababu ulikuwa mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta, mlikuja na mkakosana. Ulikuwa naibu wa rais wa William Ruto, mmekuja umekosana. Sasa alafu tena uwaletee another outfit, mbona wakuamini?
Mimi sikukosana na Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa mfanyakazi wake na tulifanya siasa na yeye. Yeye alikuwa na